Kwa hiyo ikawa imeshindikana kumuona.
Imeshindikana kabisa kwa sababu haruhusiwi sasa. Na ila alitoka mpaka nje kutamani kuongea naye, ila haruhusiwi kuongea. Alichokifanya akarudi zake tu ndani. Basi mama yake akashikwa na hasira akaondoka.
Kwa hiyo Mama RATIFA lakini mwanzo alisema haiwezekani na wala acha RATIFA apambane na maisha yake, yeye hawezi kukanyaga tena pale. Ilikuwaje tena akaamua kurudi tena kwenda kwa RATIFA, ili hali anajua kabisa nini kinaendelea?
Yule mzazi, na mzazi siku zote ana paniki, lakini akishaona mwanae maumivu yanamzidia, mzazi anaumwa na roho hadi chango linamcheza. Kwa hiyo yule ni mzazi, ameenda kama mzazi, roho nafsi imemsuta, alienda kumuona mkwewe.
Alienda kumuona mkwewe.
Ndio, lakini ndo hakufanikiwa sasa kuonana naye.
Lakini alisema yeye na wao imani saizi haziendani, kwa hiyo acha wao waamini huku, yeye aamini huku. Yeye anaamini katika uwepo wa Mungu, wao wanaamini katika masuala ya kimizimu. Sasa huoni kama inawachanganya zaidi?
Hapo kwenye imani kila mtu amebaki na imani yake. Kwa sababu yeye ni mtu wa Mungu, hata akienda pale, hata kama kuna baya la kidunia hawezi kuzulika, kwa sababu yeye kaenda yuko rohoni, ni mtumishi.
Sasa alifanikiwa kuonana na Mama Hasani, maana wale wote si ni wazazi sasa. Na
Mama Hasani alikuwa kwa ndani na mwanae kwenye hicho chumba kimoja, na RATIFA naye alikuwa chumba chake. Kwa hiyo pia hapo pia kunaweza kukawa na sintofahamu kwamba anaweza mama akaondoka na mwanae akamwacha RATIFA pale aendelee na maisha yake, au kama upendo bado upo akamchukua naye akaendelea. Kisheria anatakiwa naye aende akaogeshwe dawa, kwa sababu yeye ndo chanzo cha kuharibu masharti.
kwa kweli ulijisikiaje kumuona mama wa RATIFA anarudi bila kumuona binti yake, hata kumfariji, hata kwa maombi? Ulijisikiaje kama wewe?
Kiukweli kama mzazi niliumia, ila kwa sababu ile dada naye tangia aingie kwenye uolokole pashau nyingi, mashauzi mengi, nikaona acha aende zake, sikutaka hata kuongea naye.
Kwa kumbe na wewe ulifurahi sana.
Niliona bora alivyoshushuka, si alishasema yeye aendi, amemwacha na maisha yake. Leo yeye tena yeye mpaka kule kwenda, si watu wanakuwa wanawasolola. Kwanza alivyofanywa vile pia wanaona sawa, sababu watu wanaona kama unawaenjoy.
Kwa na wewe ulifurahi.
Kiukweli nimefurahi, sitaki kuwa mnafiki.
Damu ni nzito kuliko maji, maana mama mtu inaonekana alikaa baadaye akaona kama vile inamuuma sana kuona binti yake anateseka, ili hali yeye yupo na ana uwezo wa kumwombea. Huoni kama hapo alifanya jambo la heri kwenda kumuona binti yake?
Kwa kufanya jambo la heri, kafanya jambo la heri, ila sasa ndo hivyo, ndo ishakuwa.
Nasikia Mama Hadija kama kawaida saizi ni kimya, hakuna aliyemtaja katika hilo tukio. Vipi?
Yaani Mama Hadija hana maajabu yoyote, hana maisha yoyote, yupo yupo tu. Kwa hiyo yeye akae kwa kutulia sasa hivi. Hii game inachezwa na watu wengine. Kaa kwa kutulia dada. Kama unaenda kulinyu kimbola, nenda kalinyu upya.
Alisema yeye saizi hahusiki kuhusu hilo la Hasani, yeye hayupo kabisa, wanamuonea, ila makombora yanakuja.
Yanakuja lakini yatachelewa kwa sababu ajielewi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anajikomesha mwenyewe tu. Sasa hivi hana maajabu, akubali hana. Kashani zidiwa nguvu. Huna lolote sasa hivi. Una upo upo tu kama maamuma.
Alisema kisasi kiko pale pale.
Yeye kisasi kiko pale pale mpaka sasa hivi anatrendisha tu, lakini bado nguvu hana.
Alisema mjipange
Anasema, anakwambia anasema, anajilizisha nafsi, lakini kashachemka.
kwamba saizi hana uwezo.
Ana maajabu yoyote.
Lakini umesahau kuwa aliwagandisha yule.
Ile si viji mambo mambo tu. Sasa hivi yeye hatuwezi babu, anatufanya kutuangalia tu kwenye site mila. Yaani kama vile mtu kapanda kwenye gari anakuangalia kwenye site mila, sasa hivi tunamuona si yule, hana maajabu yoyote.
Sasa Mama Hasani amepata wapi hiyo nguvu ya kwenda kufunga milango, kuzuia watu wasiingie kumuona mgonjwa, kuzuia watu wasimsalimie mke wa mgonjwa? Mama Hasani ametoa wapi hii nguvu?
Yule naye mzito mzito, bwana yule mzito. Yule naye sasa hivi ndo kachukua mikoba Mama Hadija, yeye ndo anaitrendisha sasa. Sikashamuua nguvu mwenzie. Sasa hivi yeye ndo yuko juu kama dege la Obama.
Maana nasikia jana mtaa umesimama.
Nakwambiaje? Sasa hivi yule dada ndo yuko juu, ina maana mikoba yote, vitu vyote vya yule dada kavichukua yeye sasa. Sasa hivi yeye ndo kachukua nafasi ya Mama Hadija. Kwa hiyo yani yeye anaonekana pambe hatari.
Jirani jana alikuwa anataka kujua nini kinaendelea.
Yaani wao Ndio hivyo ilivyo. Ila nakwambia ni Mama Hasani sasa hivi ni kubwa la maadui. Mama Hadija sasa hivi kakaa pembeni na tunguli zake anazichekea tu, naona huko alipo. Kwanza hata kumuona mimi kule, kumuona hivi uso kwa uso kikweli sijafanikiwa. Sijafanikiwa kabisa kuonana naye kwa sababu sasa hivi ni muda mwingi yeye ndani. Yaani mwali kasingiziwa.
Lakini haya mambo yataisha lini?
Yataisha wao wakishakubali wote kuwa kitu kimoja na kupatikana suluhu. Unajua suluhu ni muunganiko wa watu wote. Kila mtu aongee madukuduku yake. Kila mtu aongee mabaya aliyofanyiwa. Baada ya pale mnaombana msamaha, pale ndo mnakuwa mmekata ile mzizi wa nini? Wa fitina. Lakini mpaka sasa hivi kila mtu anataka kujiona yeye mwamba.
Lakini naona wanachama wanazidi kuongezeka. Haya yataisha kweli haya?
Kuisha yataisha kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo na yeye pia mambo mabaya pia yeye hayamfurahishi. Kwa hiyo yataisha.
Wanachama kina RATIFA saizi wameingia huko saizi kundini. Haoni kama sasa ndo makombora yataanza kurushwa kwa sababu Mama Hadija amewambia mjipange na ninyi mkishajipanga haya yataisha kweli leo?
Tutapambana, tutakomaa hivyo hivyo kutoka, yani tutakomaa mpaka hapo tutakapoona mwisho wake. Na mwisho wake ndio huo kwamba watu wote waitwe, watu wote, kila mtu aongee dukuduku lake, badala ya hapo msamaha upite.
Wewe RATIFA vipi saizi anaendeleaje?
Kiukweli sikufanikiwa kuonana naye kama nilivyokuambia mwanzo. Sikufanikiwa kuonana naye. Yeye mwenyewe ndo anajua mpaka hizo dawa zao sijui ziishi kama wanaenda huko Ngende au watatibiwa pale pale.
Wewe ni rafiki yake na RATIFA. Na wewe ulisema kwamba unaweza vitu. Vipi hapo? Ina maana mlishindwa kabisa kufanya juu chini ili RATIFA aweze kutoka hata usalimiane naye?
Nilishindwa kwa kweli kwa sababu tayari yupo kwenye, nishaambiwa yupo kwenye tiba. Kwa hiyo inabidi tu uwe mpole, nitaonana naye.
Au wewe mwenyewe ulisema kwamba una uwezo wa kumsaidia. Ina maana hiyo tiba hiyo vipi? Kwamba wewe ina maana huna uwezo kweli wa kusema basi na mimi ya kwangu hii inaweza ikamsaidia RATIFA kufika sehemu fulani.
Huwezi kumuoverdose hata mgonjwa. Huwezi kuambiwa wewe mgonjwa anakunywa Septrin, wewe tena mi paracetamol, mi amoxicillin, mi nini. Kwa nini umuoverdose? Mwache anywe dawa moja apate muafaka.
Lakini RATIFA alikuwa haumwi. RATIFA alikuwa mzima kabisa.
Yaani na hiyo dawa sio kwamba hata anakunywa na nini, ni ya kukoga tu, kuondoa lile nuksi na gundu alilompitishia mumewe mpaka akaumwa vile. Badala ya hapo basi.